Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika programu hii. Jina langu ni Mercy Kimaro Mwailubi. Karibu sana katika programu yetu inaitwa Voice of Faith, programu ambayo imelenga kubadilisha mtazamo wa maisha yako ili kuleta matokeo bora sana, matokeo ambayo utayapenda, matokeo ambayo unayalenga, matokeo ambayo uliyatamani kwa muda mrefu. Karibu sana na ushirikiane nasi kwa maoni yako, kwa ushauri wako kupitia akaunti zetu mbalimbali, akaunti yetu ya Facebook, akaunti yetu ya Twitter na akaunti yetu ya Instagram, yote kwa jina moja la Voice of Faith. Lakini unaweza kutufuatilia na kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali kupitia YouTube channel yetu kwa jina la Voice of Faith. Pia unaweza kufuatilia vipindi vyetu kupitia akaunti yangu ya Instagram kwa jina la Mercy Codias, lakini akaunti yangu pia ya Facebook kwa jina la Mercy Kimaro. Karibu sana.
Kama nilivyokwisha kusema, mada yetu ya leo inagusa jamii nzima kwa ujumla. Hakuna hata kundi moja la jamii yetu katika jamii yetu ambalo linatoka au halihusiani na ambacho tunazungumza siku ya leo. Ni mada kuhusu mahusiano. Na kipekee kabisa kuna watu ambao nimewaalika ili tuungane pamoja katika mjadala huu ambao unahusu jamii nzima kwa ujumla, na hawa watu wametoka katika nyanja mbalimbali za jamii yetu. Kwa hiyo nina furaha sana kualika, niko na furaha sana kualika katika studio siku ya leo, na nahisi pia na nyie mnafurahi. Kama nilivyosema, ni watu ambao wametoka katika nyanja mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo nitaanza kuwatambulisha. Karibu.
Jina langu ni Stanley Abraham Shangalai, ni mchungaji. Hivyo nina furaha sana kualikwa kwenye mjadala huu. Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Nashukuru sana kwa kutukaribisha katika kipindi hiki. Mimi naitwa Isaac Moses Limo, ni mtumishi wa Mungu lakini pia ni mtaalamu wa mambo ya kijamii. Asante sana.
Karibu sana. Karibu.
Asante. Ninaitwa Emmanuel Mwailubi, ni nashughulika na mambo ya vijana, lakini pia ninafanya mambo ya biashara.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana studio.
Asante.
Tuna mgeni ambaye tutakuwa pamoja naye siku ya leo. Naomba yuko upande wangu wa kulia. Karibu sana dada.
Asante. Kwa majina naitwa Sofia Avanda. Nashukuru kuwepo hapa leo.
Karibu sana. Tunafurahi kuwa na dada katikati yetu ambaye atazungumza pia nasi. Karibu sana. Kama nilivyokwisha kusema, topic yetu ni kuhusu masuala ya mahusiano, lakini kwa siku ya leo tunaangalia sababu zinazosababisha michepuko. Ili neno michepuko limepata sana kasi kipindi hiki. Zamani kulikuwa kuna maneno mengi Kiswahili sanifu kutoka nje ya ndoa, lakini michepuko ni zaidi ya ndoa. Mimi ninavyofikiri ni mahusiano, ni kutoka nje ya mahusiano. Kwa hiyo kuwa na mbadala wa mahusiano. Lakini huo ni uelewa wangu mdogo. Labda tuanze kuzungumzia hapo tunaposema mahusiano, michepuko, tunaposema haya mambo yote kwa ujumla. Natamani tusikie kutoka kwenu. Mahusiano mnaonaje sasa hivi? Hali ya mahusiano, tuanzie hapo. Hali ya mahusiano, nini kinachoendelea kwenye mahusiano yetu katika jamii? Tumesikia kuna mchungaji, kuna baba mchungaji, kwa hiyo anahusika sana na masuala ya mahusiano, ndoa na vitu vingine. Kuna mtu wa jamii, mwanasaikolojia wa masuala ya jamii, anakutana na hizo changamoto na anaujua uzuri wa mahusiano au mwelekeo wa mahusiano yetu katika jamii sasa hivi. Lakini pia kuna mtu ambaye anahusika na masuala ya vijana ambaye tunafurahi pia sana kuwa naye, maana vijana pia wako hapo sana kwenye masuala ya mahusiano. Sasa tulikuwa natamani tuzungumze kidogo kuhusu swala la mahusiano. Karibu.
Ninavyojua kuhusiana na swala la mahusiano, michepuko, nafikiri kwamba mchepuko unaanza baada ya mahusiano.
Oh, okay.
Maana mchepuko hauwezi kuwepo pasipo kuwepo na mahusiano.
Naita mchepuko kwa sababu mtu ameshaingia kwenye mahusiano. Na kitu ninachokiona kwenye mahusiano imekuwa ni tatizo kubwa la jamii yetu, maana kile kinachosababisha mahusiano kuharibika, watu wanaingia kwenye mahusiano bila kupata elimu ya mahusiano.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo najua mtu akiingia kwenye kitu ambacho hakijui, matokeo yake anapokutana na changamoto anashindwa kukabiliana na changamoto zenyewe.
Kwa hiyo mchungaji, unasema mchepuko unaanza baada ya mahusiano na watu wanatakiwa kuwa na knowledge kuhusu mahusiano.
Ndio.
Kabla tujaenda mbali sana, natamani kusikia mchungaji, nimefurahi sana kwa kutopata shida ya kuzungumza kuhusu michepuko, maana unajua masuala ya kiimani, natamani kusikia lugha maalum ndio zinatumika, lakini nashukuru sana kwamba umekuwa na uelewa na umekuwa una uhuru wa kuzungumza kuhusu swala la michepuko.
Mimi niseme kuhusiana na swala la mahusiano, kama ulivyoanza mwanzo kusema, jamii yote inahusika na mahusiano. Mahusiano tofauti tofauti, lakini nafikiri unapozungumza habari ya michepuko, unazungumza sasa watu mume na mke. Mimi ningependa zaidi kuzungumzia kama mchungaji alivyosema, watu tayari ambao wamekwisha kuingia katika mahusiano.
Okay.
Lakini pia tutaweza kuacha group ya vijana ambao tayari wana makubaliano, kwa sababu panaweza pakawepo makubaliano ya safari ya kuelekea katika ndoa.
Okay.
Lakini katika safari ya kuelekea katika ndoa tunawafundisha vijana kuwa waaminifu kwanza wenyewe kwa wenyewe, wasivuke mipaka kabla, lakini pia na kwa wengine, kwa sababu kuna vijana wanaweza wakawa waaminifu wenyewe kwa wenyewe, lakini wakuta huko nje, kwa sababu tumewafundisha kuna madhara ya kutembea kabla ya ndoa. Mkiingia kwenye ndoa kuna madhara kama mlishiriki kabla, basi unajaribu kukwepa lile kwa kutafuta mahusiano mengine. Kwa mimi nasema pamoja na kwamba haya mahusiano tunayazungumza watu ambao kwenye ndoa tayari, lakini pia kuna grupu hii ya vijana ambao tayari wamekwisha kuanza safari.
Okay.
Na unapokuwa katika ile safari ambao wamewekeana imani na kukubaliana, wamewekeana maagano ya kutokusalitiana, lakini inawezekana katikati yao kuna mwingine tayari anachepuka ama wote wanachepuka. Sasa ni vizuri pia kufahamu kwa nini kwenye ndoa wanachepuka, na labda pia kwa nini hata wale ambao kwenye mahusiano wanaelekea kwenye ndoa wanachepuka.
Mzungumzaji wetu wa pili alikuwa anazungumza habari ya mahusiano kwa ujumla. Nimefurahi sana Bwana Isaac kwanza
Asante sana.
kuzungumza kwa mtazamo huo mkubwa. Mchungaji alikuwa amezungumza habari ya ndoa specifically kwa sababu amekaa sana kwenye masuala ya ndoa na ushauri wa masuala ya ndoa, lakini umesema tusichukulie tu mazungumzo haya kwa engo ya ndoa, tufanye kwa ujumla, kwa sababu mahusiano kama ulivyosema yanahusiana na mtu yote ambaye amefanya makubaliano tayari na mwenzake kwamba wataishi pamoja au wako pamoja katika maisha. Kama nilivyokwisha kusema kwamba siko peke yangu, niko na mwongozaji mwenzangu Kaka Madawa. Nadhani umefurahi sana kuwa na sisi wote kuwa na hawa panelists.
Ndugu watazamaji, majina yangu naitwa Joseph Madawa na nimefurahi kuwa nanyi katika kipindi hiki kifupi cha mazungumzo kuhusiana na mahusiano. Labda tuanze kwa kuliangalia swali hili. Tunapoangalia swala zima la mahusiano, hasa kuna changamoto zipi za muhimu ambazo tunaziona katika mahusiano?
Changamoto ambazo imekuwa ni tatizo kubwa kwenye mahusiano ni michepuko. Ni michepuko kwenye mahusiano kwa wachumba, kwa wanandoa. Michepuko imekuwa tatizo kubwa, na hii michepuko imekuwa ikilete adha kubwa kwenye jamii, kwa sababu kumekuwepo na ugomvi, umwagaji wa damu kwa sababu ya michepuko. Kwa Hilo ni tatizo kubwa sana kwenye mahusiano.
Kwa hiyo unasema michepuko imekuwa chanzo kikubwa cha mambo mengi katika ndoa zetu, katika mahusiano yetu. Changamoto gani ambazo unaziona ni kubwa?
Nashukuru sana mwongoza program. Nafikiri unazungumzia, tunapozungumza kuhusu mahusiano katika kipindi hiki, tunamaanisha mahusiano ya mwanamume na mwanamke Na kama mchungaji alivyotangulia kusema kwamba kuna wale ambao hawajaingia kwenye ndoa bado ni wachumba wanaelekea kwenye ndoa, na kuna wale ambao wako tayari kwenye ndoa.
kabisa.
Na moja ya matatizo makubwa, kunaweza kuwa na matatizo mengi ya kifedha, matatizo ya kutokuelewana ambayo yanachukua muda wa kufahamiana. Lakini moja ya changamoto kubwa kama alivyotangulia mchungaji ambayo tunakutana nayo sana, najua ninyi mnaita mchepuko. Unajua wakati mwingine kitu kinaweza kikapewa jina watu wakaona kama ni kizuri, lakini sisi huwa tunatumia jina zaidi la usaliti, ili kwamba mtu aone kabisa anachokifanya ni usaliti, kwa sababu wakati mwingine majina ya mazuri mazuri wakati mwingine yanakuwa kama hamasa kwa watu. Mtu anasema ah, jamaa amechepuka. Lakini wakati mwingine ni vizuri mtu kutambua kwamba hicho anachokiita kuchepuka ni kusaliti upande mwingine. Kwa hiyo nafikiri ni moja ya matatizo ambayo ni makubwa. Tunapoangalia matatizo mengine yaliyoko, lakini moja ya matatizo ambayo yanaumiza sana kati ya wawili walioaminiana.
Umezungumza kuhusu swala la kuupa uzito ile neno tunalotamka mchepuko. Unajua vijana sasa hivi wanasema michepuko, lakini neno ambalo umelitumia ni zito sana, usaliti. Karibu.
Asante.
Wewe unaona mwelekeo gani katika mahusiano tunaoenda nao? Mahusiano yetu yana mwelekeo gani sasa?
Ninafikiri kabla sijazungumzia mwelekeo, labda nianzie mahali tofauti na hapo.
Karibu.
Kwamba mahusiano yaliyoko sasa hivi changamoto ziko nyingi, lakini kubwa ninayoiona mimi ni niseme moja, kila mahusiano yana lengo la mwisho.
Okay.
Napokuwa naenda kuoa, napokuwa kwenye mahusiano ya kawaida kama kijana, na lengo. Sasa naona mimi changamoto kubwa ni wawili wanaohusiana kutokufikia malengo yao. Ni changamoto inayowachanganya wengi. Kijana anaweza akawa amechumbiana na mwenzake, ana malengo, lakini yale malengo hayafiki. Mume na mke wameoana, wana malengo, yale malengo anajikuta wakati mwingine hayafiki. Inaweza kaa ya kiuchumi, ya kawaida hivyo. Kwa kwangu mimi naona hilo ni eneo moja hapo la changamoto.
Kaka Madau, umesikia, sio michepuko sana. Waambie watu usaliti. Ili wasikie ile pinch, ile maumivu, wapate uhalisia.
Ni kweli kabisa. Nafikiri wazungumzaji wetu wamekuja na mchanganyiko wa mawazo na hiki ndicho ambacho tunakitafuta.
kabisa,
Na labda kwa sababu sasa tumeshapata dhana pana ya changamoto ambazo ziko ndani ya mahusiano pamoja na ndoa, labda sasa na sisi tutafute mwelekeo sasa
kabisa.
Karibu.
Nimesikia hili neno limetamkwa sana na wazungumzaji wetu, neno hili michepuko, usaliti. Sasa ninaomba tu tutumie neno ambalo kijana ambaye yuko hapo anaweza kuelewa, na ni neno ambalo ni sahihi. Usahihi wake ni usaliti, lakini ndio tumetumia mchepuko. Ukisikia mchepuko umeshaambiwa na mwalimu wa masomo ya jamii, sio mchepuko, ni usaliti.
Haswa
haswa ni usaliti, sio hata mchepuko. Okay. Tuko na mgeni ambaye ni kijana ambaye ninaamini hajaolewa. Niko sahihi? Hajaolewa. Wewe nadhani unaelewa sana neno mchepuko. Japo umeambiwa usikilize useme ni usaliti sio mchepuko. Hebu karibu hata tusikie sauti yako kidogo na hebu tuambie kwa ujumla unajua nini kuhusu mahusiano au unaona nini kinachoendelea katika mahusiano hasa kwa watu ambao hawajaoa na kuolewa. Karibu.
Asante. Kama walivyokwisha kutangulia panelist wakuu kusema kwamba mahusiano ni makubaliano ya watu wawili baina ya mwanaume na mwanamke, lakini kuna wakati watu wanashindwa kutimiza yale malengo kama mwalimu alivyokuwa amesema, kuna malengo anakuwa ameweka, kuna wakati wanashindwa kutimiza yale malengo. Wanaposhindwa kutimiza yale malengo, ndio ile hali ya usaliti inapotokea, na ndio kwa sisi vijana tunaita michepuko, ambapo hiyo michepuko inaweza kuwa imesababishwa na sababu mbalimbali.
Okay, umesema sababu mbalimbali zinaweza kusababishia michepuko. Kawaida. Umesikia, lakini ziko sababu ambazo zinasababisha watu hawaingii kwenye michepuko. Kama leo huwezi kutoka tu kaanza kuchepuka ovyo ovyo. Kuna visababu ambavyo vinakusababisha utoke huko ukatafute hivi unavyovitafuta. Hivi kuna vitu wanatafuta, eh? Itakuwa kuna vitu wanatafuta. Huenda kuna vitu wanatafuta. Sasa ninatamani nianze na mwanajamii. Umeshazungumza habari ya michepuko ukasema ni nini? Kama unaweza kurudia kidogo maana halisi kwa ufupi ya michepuko, lakini utuambie vipi ambavyo unaviona ni sababu, zipi ambazo unaziona ni sababu za michepuko?
Michepuko imeanza tangu enzi za mababu zetu.
Oh.
Inawezekana sasa hivi inaonekana imezidi sana, labda kutokana na vyombo vya habari kuwepo na kuonyesha zaidi. Lakini michepuko ilikuwepo na sababu zilikuwepo. Kwa wazazi wetu wengine, moja ya sababu ambayo niliwahi kuambiwa, walikuwa wanasema kwamba mzazi aliamua kuchepuka kupata mtoto tofauti na yule aliye naye. Baba alichepuka kupata mtoto wa nje, mama alichepuka kupata mtoto wa nje, kwa sababu zamani walikuwa wana imani katika baadhi ya jamii, lakini kwamba kama baba akafanya kitu, chungu kikivunjwa anakufa na watoto wake. Kwa hiyo kama mama akafanya kitu, chungu kikivunjwa, wale watoto wa mama wanakufa wote. Kwa hiyo moja ya sababu ambayo ilifanya wazee kuchepuka ni pale kama ni mama aliyefanya, wale watoto wa baba wa nje watabaki. Kama ni baba aliyefanya, wale watoto wa mama wa nje ambaye yuko ndani baba hajui kama ni wa kwake atabaki. Kwa hiyo kulikuwa kuna sababu za kuchepuka, lakini hatuwezi tukatumia hizo kama sababu. Lakini leo hii pia katika kizazi tunachoishi sababu ziko nyingi. Lakini mimi naweza nikagawa hizi sababu katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni sababu zinazovuta, lakini kundi la pili ni sababu zinazosukuma kwa yule anayechepuka. Kuna vitu ambavyo vinamvutia yule ambaye yuko ndani ya ndoa au kwenye mahusiano, viko nje vinamvutia. Kwa hiyo naziita sababu zinazovuta. Labda baadaye nafikiri nitataja, na nataka niweke tu haya makundi mawili kwangu mimi kwa mtazamo wangu. Kuna sababu ziko nje zinamshawishi yule mtu, zinamvuta. Lakini pia kuna sababu ambazo ziko ndani ya mahusiano zinamsukuma yule mtu kwenda nje.
Hapo hapo Bwana Isaac, umesema haijaanza leo, ilianzaga zamani.
Ndio.
Okay, kwa hiyo umesikia, sio tu kwamba eti jamii yetu sasa hivi ndio imezidi. Ila hapo kuna utata. Mimi nahisi kama okay, kabla sijapata sijaongelea kuhusu hisia zangu. Naona kama zamani kulikuwa kuna michepuko kuliko sasa hivi. Sasa hizi tu tumekuwa restriction. Mimi naona hivyo. Karibu baba mchungaji. Wewe unaona okay. Kidogo sana kwa dakika chache, unaona zamani ndio kulikuwa kuna michepuko, kulikuwa kuna huo usaliti, au sasa hivi ndio usaliti uko mwingi, au ni nini kinachoendelea? Huu mwelekeo ni upi?
Asante sana. Michepuko ya hiyo ya kuoa wanawake hatuwezi kuita michepuko.
Okay.
Kwa sababu ukienda kwa kabila la Wamasai, akioa mke wa kwanza na mke wa pili, sio yule baba anaenda kumleta, ni yule mama ndiye anamleta ili aje amsaidie kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni halali, ni mke. Kwa hiyo hiyo siwezi sana kuita mchepuko, maana unapotoka nje ya kila ambacho akifahamiki ndio naita mchepuko.
Okay.
Kwa hiyo hiyo siwezi kuita ni mchepuko. Kwa hiyo michepuko imezidi sana sasa hivi, sana tena sana kuliko zamani.
Sasa hivi mahusiano kwamba michepuko haikuanza leo, tangu kale ilikuwepo na vitu vingine. Lakini turudi pale pale. Nini sababu za michepuko?
Ya, kama nilivyotangulia kusema, nafikiri sasa hivi inabidi niwe specific. Nilisema kwangu mimi naona hizi sababu zote zinaangukia katika makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza ni sababu zilizoko nje ya mahusiano zinazovuta, zinazomhamasisha aliyeko ndani ya